Jeshi la Polisi Mkoa wa Morogoro linapenda kutoa taarifa kwamba limewakamata watuhumiwa 7 kuhusiana na tukio la kumteka nyara na kisha kumuua mfanyabiashara wa maduka ya nyama mkoani Morogoro. Itakumbukwa kwamba mwanzoni mwa mwezi Juni mwaka huu 2025, mfanyabiashara wa maduka ya nyama aitwaye Bernard Wilson Masaka mwenye umri wa miaka 43, katibu wa wachinjaji wa nyama mkoani Morogoro, alitolewa taarifa na familia yake kuwa amepotea na hajaweza kuonekana tangu Juni 1, 2025. Kutokana na taarifa hizo, Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vilifanya upelelezi na kufanikiwa kubaini kuwa mfanyabiashara huyo alitekwa na kisha kuuawa na mwili wake kutelekezwa huko eneo la Majengo, kijiji cha Manga, kata ya Mkata, tarafa ya Mazingira, wilaya ya Handeni, mkoa wa Tanga. Watuhumiwa waliokamatwa ni Stanley Wilson Ng'ambi alimaarufu kwa jina la Jaja. Yeye ana umri wa miaka 31, mfanyabiashara, ni mkazi wa Mkundi. Bahati Stefano John, miaka 44, huyu ni dereva mkazi wa Mkundi. Jafet Jackson Michael, miaka 29, huyu ni mfanyabiashara mkazi wa Mkundi. Yusufu Steven Mkamba, miaka 27, bodaboda mkazi wa Msamvu. Nixon William Ibrahim, miaka 43, huyu ni fundi ushoni mkazi wa Kibamba, Dar es Salaam. Robson Roken Wright, miaka 47, mfanyabiashara mkazi wa Mkundi, na Ernest Charles Msieti au jina maarufu Chief, miaka 37, mfanyabiashara mkazi wa Sabasaba, Morogoro. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa mnamo Juni 1, 2025 marehemu alitekwa na Stanley Wilson Ng'ambi alimaarufu Jaja mwenye umri wa miaka 31, mfanyabiashara na mkazi wa Mkundi, aliyekuwa akiendesha gari yenye namba za usajili T 421 EFS Toyota Premio, akiwa na watu wengine walimlaghai marehemu kuwa wanakwenda eneo la Makunganya, wilaya ya Morogoro, kwa minajili ya kununua ng'ombe wa biashara, sababu wote wanafanya biashara wa uchinjaji. Baada ya kuingia ndani ya gari ndipo walimuua kwa kutumia vitu vyenye makali na kuutupa mwili wake huko mkoani Tanga. Watuhumiwa wote walisakwa na kukamatwa, ambapo waliwaongoza polisi hadi eneo walikotupa mwili wa marehemu ambao uliokotwa na kuhifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Handeni. Aidha, walifanikisha kukamatwa kwa gari namba T 421 EFS Toyota Premio na kupatikana kwa pikipiki ya marehemu yenye usajili wa namba MC 399 BQQ aina ya Boxer. Chanzo cha mauaji hayo inadhaniwa kuwa ni wivu wa kibiashara. Uchunguzi wa kimaabara unaendelea ili kukamilisha upelelezi utakaosaidia vyombo vingine vya haki jinai kufikia maamuzi ya kisheria.